Mambo vipi Tanzania, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa Clouds TV. Hii ni Take One kwa hisani kubwa kabisa ya Tigo. Kila siku za Jumanne huwa tunakutana hapa kupitia Clouds TV. Mimi naitwa Zamaradi Mketema, ninachokusihi tu usitoke mbele ya runinga yako kwa kujua mambo mengi zaidi na zaidi ndani ya Take One. Karibu sana. Wiki iliyopita ilikuwa ni kuhusiana na Wema na maisha yake mapya ambapo amehamia kwenye nyumba yake mpya, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo labda hatujui kuhusiana na Wema. Wema na watu wake wa karibu kwa maana ya marafiki zake, lakini kuna kitu ambacho kimekuwa kikisemwa sana sana sana. Kuna mtu anaitwa Snura Mushi. Huyu ni msanii ambaye alitokea kwenye jumba la dhahabu. Hicho ndio ambacho mimi ninakifahamu, ingawa alishapitia sehemu nyingi nyingi sana. Snura ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na Wema kwa kipindi hichi. Wema alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu na baadhi ya watu na watu na watu, lakini kwa sasa hivi yuko karibu sana sana na Snura kwa maana ya rafiki yake. Lakini kuna maneno mengi sana ambayo amejitokeza, especially kutoka kwa wasanii wa filamu na watu wengine ambao wanawazunguka, wakimuita Snura kama bodyguard wa Wema, wengine wanamuita mbeba simu, wengine wanamuita mbeba mapochi na maneno mengi mengi sana ya kejeli. Niliweza kumtafuta Snura Mushi aweze kutuelezea hiki kitu kwake, labda ameshakisikia, na kama amekisikia yeye anajisikiaje kuitwa mbeba simu, mbeba mapochi, sijui bodyguard, wakati yeye ni rafiki wa Wema, na labda kwa nini anahisi kwamba watu wanasema yeye na Wema sio type moja. Hebu tumsikie Snura analichukuliaje hili swala, halafu tutarudi na Wema, kisha baadaye utapata kumuona Mama Wema ndani ya Take One.
Kiukweli Zama, umeniuliza kitu ambacho kinaniumiza sana sana, na napenda pia kujisifia kwamba nina moyo wa uvumilivu, lakini inasemwa sana vibaya. Wachache wanaokubali, lakini wengi wanakataa. Wanakataa sana mimi kuwa karibu na Wema. Sielewi ni kwa sababu zao binafsi, ila namshukuru Mwenyezi Mungu, Wema kama Wema ananipenda, ananijali, ananikubali na hasikilizi maneno ya watu. Hicho ndo kitu ambacho kinanipa nguvu. Yaani napata support kubwa sana kutoka kwake, kiasi kwamba naweza kuvumilia watu wote wanaonisema vibaya. Yaani nikikwambia toka nimeanza kuwa na Wema nimepata maadui wengi wengi wengi. Kuna wanaomwambia kwamba mimi sio type yake, wapo. Namshukuru Mungu kwa yote anayoyafanya. Kuna vitu vingi sana ambavyo nafanyiwa ni watu wa design tofauti. Yaani mimi nimekuwa kama sina thamani, sina thamani, yani sina thamani, siwezi kuwa na Wema. Yaani Wema ni mtu tofauti sana na mimi, lakini Wema hajali wala haangalii hayo. Wema anajali kila mtu na anampenda kila mtu, na ndio maana ananipenda na yuko karibu na mimi. Lakini watu wa pembeni wanaona kwamba mimi sifai kuwa karibu na Wema. Sielewi labda ni kwa sababu gani wananichukulia hivyo, sijui sababu. Labda kwa sababu wananichukia, sijui. Yani Zama sielewi wananionaje, sielewi, najisikia vibaya sana kiukweli, ila navumilia. Zama nikisema nielezee, ni watu wengi ambao wananisema, na nikisema matukio kila mmoja atajitambua kwamba nimemwambia yeye. Nisingependa niwaanike, ila mpaka naongea hivi basi kila mmoja aliyenifanyia ubaya anajua, kila aliyenifanyia mimi ubaya, kwa sababu kuna wengine wanamkabili kabisa mpaka Wema wanamwambia, kuna wengine wananianika kabisa mpaka kwenye watu. Ila mimi nachosema, namshukuru Mwenyezi Mungu, na kitu ambacho nachotaka kuambia ni kwamba maisha yanabadilika siku zote. Leo hii mimi niko na Wema, kesho mimi sitakuwa na Wema, na Wema hatakuwa na mimi. Wema atakuwa na watu wengine na mimi nitakuwa na watu wengine, kwa sababu hata huko nyuma Wema alikuwa yuko na watu wengine, akaja akawa na wengine, akaja akawa na wengine. Kipindi cha sasa hivi kikafika kwamba yuko na mimi, na mimi pia nilikotoka nilishakuwa na watu wengine, nikaja nikakutana na wengine na wengine hivyo. Na ndio maana sasa hivi kila mmoja, sidhani kama kuna mtu yuko na marafiki zake aliocheza nao kombolela, ni wachache. Lakini marafiki zako ambao ilikuwa asubuhi shule na kuamsha, mnaenda wote, mnafanya kila kitu wote. Lakini nafika time kwamba kila mmoja yuko kwenye maisha mengine anatafuta. Kwa hiyo msinichukie kwa sababu mimi niko na Wema.
Sina ubaya ambao nimewafanyia, kwa nini wanichukulie hivyo? Kesho na kesho kutwa pia mimi sitokuwa naye, mtakuwa naye nyinyi, kwa sababu maisha yanabadilika.
Huyo ni Snura ambaye umetoka kumsikia, lakini vile vile niliamua kuongea na Wema kwa upande wake, yeye hilo swala analichukuliaje?
Mi Snura nilikuwa namuona, sawa eh? Snura nilikuwa namjua kama Snura basi, lakini hatujawahi kuwa close. Unaona eh? Snura, mi the first time nakuja kukutana Snura ile mpaka tukapiga story, tukakaa na yani tukawa ile tuna interact, ilikuwa ni kwenye movie yangu ya Superstar. Nilimcast mule ndani, unaona eh? And sio kwamba nilimspot mimi, kuna mtu ambaye alimspot akasema, kwani usimweke Snura amefit? Nikamwambia fine, basi kama anaweza akakubali, okay. Na alipopigiwa simu akakubali. So that was the first time mimi nimeanza kuzoeana na Snura. Mimi na imani kwamba friendship ina happen naturally, unaona eh? And when it happens, imetokea, unajikuta tu kwamba like uko comfortable ukiwa na mtu fulani, unaona eh? Lakini hauko comfortable ukiwa na mtu fulani. Mimi niko very comfortable nikiwa niko na Snura. She's a very good girl and mpaka sasa hivi naweza nikasimama nikasema kwamba she is my friend, she is my best friend, unaona, and she knows more about me. Sawa, sio kwamba sina marafiki, ninao marafiki wengi tu, lakini katika marafiki lazima kuwa kuna mmoja ambaye you can rely on with everything, unaona eh? And when you talk about Snura, ndo jinsi ambaye namchukulia hivyo, ni rafiki yangu wa karibu na naweza nikamtrust kwa sababu kanionyesha kwamba I can trust her with anything, unaona. And watu wengi sana wameweza kumsema Snura kwa vitu vingi, wengine na magazeti sana sana wameandika kwamba Snura ni bodyguard wangu. Sio bodyguard wangu, unaona. I don't need a bodyguard. Okay, kama nitahitaji bodyguard basi atakuwa ni wa kiume ili anilinde when I'm in trouble. Okay, Snura is my friend and I love her for who she is, not for what she is. And I'm sure ye mwenyewe ananipenda jinsi nilivyo, hanipendi kwa sababu mimi ni Wema. Okay, and ananipa ile unconditional love ambaye rafiki anatakiwa kumpa rafiki. Snura anani advise vizuri, we advise each other properly and nadhani tuna interact vizuri zaidi more than I can interact with anybody excluding my family, kwa sababu my family is my family, sawa, and my friends are my friend. When I talk about friends, I talk about Snura. Everybody knows that right now. Nimekuwa na marafiki wengi sana zama. A lot of them wameni betray. A lot of them wamenionyesha kwamba siwezi nikawa trust kama marafiki. Wamenionyesha udhaifu wao ambao mimi mwenyewe nimekuwa disappointed in them, kwa sababu unajua once ukiwa uko na rafiki alafu anakudisappoint, unakuwa hauko tena na love kwake, unakuwa huwezi tena kumwamini kama friend. Yani unakuwa unaichukulia tu, ah, fine, atabakia kuwa mshikaji. Katika muda mfupi sana tumepitia mambo mengi, alafu kaonesha ujasiri sana ambaye kila siku nikikaa na mwangalia nasema da, umsichana, kwa sababu amevumilia mengi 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 mno na bado ataendelea kuvumilia mengi kwa sababu kashajiingiza in my world and my world is complicated. And so far kanionyesha kwamba ana ujasiri wa kustahamili a lot, and I don't know what I can say than appreciate her for being there for me, and I really thank her for being my friend. Wengi sana wanasema kwamba sasa hivi urafiki Bongo hamna. Like ukiwa na rafiki basi labda kuna kitu anakitaka kutoka kwako au hana urafiki wa ukweli. Once akiwa yuko faithful, mi najua kabisa kwamba rafiki yangu yuko true. Mi nakujua kwamba uko true kwa sababu so far haujanionyesha baya lolote, and kila siku zinavyozidi kwenda unazidi kuniprovia wrong kwa watu kwamba you are a true friend. Mi naahidi kwamba I am not going to listen to what people say. Mi sitosikiza kabisa maneno ya watu, and wache waongee, wanaongea masnichi tu. Sawa, and I really really love you as a friend so much.
Kitu ambacho nataka nikwambie Wema, Kutokana na jinsi nilivyokuona na nilivyokuwa na wewe, uthamini wako, upendo wako kwangu, mi nataka nikuahidi mbele ya watu wananisikia na wananiona kwamba nitakupenda milele, na hata ikija kutokea siku tukawa mbali mimi na wewe, usije ukategemea kwamba nitakusema vibaya pembeni kwa lolote la kwako ninalolifahamu. Naomba nikuahidi hivyo.
Kama ambavyo umeweza kuwaona marafiki hao wawili kwamba hayo majina ya kejeli ni kitu ambacho kinawakwaza hata wao, lakini kubwa umeweza kuona kwamba wao ni marafiki tu walioshibana kwa kipindi hiki, na hayo ambayo watu wanasema ni nyinyi ndio ambavyo mnaona, lakini kwa upande wao, wao ni marafiki. Hiyo ni kulingana na wao wenyewe. Lakini turudi katika exclusive yetu kama kawaida. Wiki iliyopita nilikuonyesha kipande kidogo tu cha Mama Wema akizungumza kitu kuhusiana na mwanae. Nilimfuata Mama Wema nikazungumza naye mengi mengi sana, lakini kubwa nilitaka kujua kwa upande wake yeye anamuonaje mwanae, na kwa upande wake mtoto wake ni mtu wa aina gani. Huenda labda watu wengine wana mtazamo tofauti na yeye ambaye anao juu ya mtoto wake, lakini kubwa kabisa aliweza kuongea mambo mengine mengi mengi sana kuhusiana na Wema. Nataka tu umsikilize Mama Wema, alafu mimi nitarudi na wewe. Hii ni Take One Exclusive ambao ni mwendelezo wa wiki iliyopita.
Na wengi wa Tanzania wataweza kujiuliza kwamba kwa nini nimemtaja Jack Wolper. Imebidi nimtaje Jack Wolper kwa sababu ni mhusika. Yeye ndo aliyezungumza kuhusu masuala ya Wema, atampa Wema movie acheze kwa sababu ameona kwamba ni mzururaji. Sasa mimi namtaja yeye, alitamka kwamba atampa movie acheze ili aweze kununua kitanda. Ni sawa, lakini kama mlivyoona Wema hapa ni kwao, hapa nilipo nimekaa ni nyumbani kwangu. Sasa napenda nizungumze kwamba Jack sio kwamba nimemtaja simpendi. Jack ni mwanangu na kila mtu ni mtoto wangu. Wasanii wote, watoto ambaye nimewazidi umri ni watoto wangu. Imeniuma mzazi unaposikia kwamba mtoto wako anasemwa kwamba ataweza kupewa movie acheze, anunue kitanda. Wema sio kupewa movie acheze na Jack anunue kitanda. Naomba Jack, na bado naendelea kukutaja, watakaochukia na wachukie, watakaosema na waseme, lakini bado mimi nazungumza. Mimi huwa sipendi kumzungumza mtu chini chini au chini ya meza, namzungumza wazi. Utachukia, utafurahi, lakini still nimesema kwamba si tabia nzuri. Wasanii mnapaswa mpendane, msaidiane kwa jambo hili au lingine. Kusemana semana hamtaweza kufika popote. Naomba muwe na upendo wa dhati, sio upendo wa hapa na pale. Wema kishasemwa na magazeti. Wewe ni mtoto wa kike, Wema ni mtoto wa kike. Mnapaswa kukaa wote kwa pamoja, lenu liwe moja, muweze kusaidiana. Sio kwamba mimi nakusema au Wema alikusema. Hata Irene pia aliweza kuzungumza. Focus your life. Angalia maisha yako ya unayapeleka vipi, sio uangalie maisha ya wenzio. Mwanangu asemwe na magazeti, asemwe na wewe pia ukiwa ni mwanamke. Wema alikuwa ni mpole sana. Actually mimi Wema kama Wema sikumnyonyesha mimi. Nilikuwa na gallstones zilinisumbua sana miaka kama 15 hivi. Nilipomzaa yeye ilibidi nikafanyiwa operation. Nafikiri baada ya mwezi mmoja na nusu. Amekuwa, yani Wema alikuwa ni mtoto mmoja mpole. Hapa mtaani kote kila mtu alikuwa, Wema akishatoka ni kila mtu. Kuna nyumba ya tatu, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mama Mena kutoka hapa kwangu. Yani Wema alikuwa anakwenda pale, yeye alikuwa anaitwa Mama Wema. Yani Wema alikuwa ni mpole, mpenda watu. Yani Wema hakuwa na kitu chochote, lakini ukitoka na Wema unajua kwamba nimetoka na mtoto. Ingawaje watoto wangu wote nilikuwa na wazao walikuwa mashallah, namshukuru Mwenyezi Mungu, mtu lazima ukubali.